U3791 Private Hamid Abdallah Hatum. Hapa tupo katika kambi ya JKU Msaani, tupo katika kitengo cha uzalishaji, yani ufugaji wa kuku. Kuku hawa unawaona ni kuku wa mayai, kitaalamu tunawaita layers. Kuku hawa tuliwaingiza tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2022. Kuku hawa sasa hivi wana mwaka mmoja, wanaendelea kutaga. Pia tuna kuku wengine utaenda kuwaona ambao wao wana wiki 13. Kuku hawa unapoanza kuwafuga unaandaa chumba maalumu. Kitaalamu hicho chumba kinaitwa buruda. Uandaaji wake unakipiga dawa, ukisha kupiga dawa unatandaza kapi kama hizi, lakini hizi zishachafuka zinakuwa ni safi. Ukisha kuzitia hizo kapi unatandika magazeti ili kuwakinga wale kuku wasipate mafua na kushanika misamba. Pia kuku hawa wana faida nyingi sana. Faida ya kwanza, kuku hawa tunafaidika kupata mbolea. Mbolea tunaipeleka mashambani kule kwenye tungule, kitunguu maji, matikiti na vilimo vingine tofauti tofauti. Faida ya pili, tunapata mayai, tunayauza, wanapata kuku kujilisha, kujinunulia dawa na kupata faida nyingine. Pia kuku hawa wanapokuwa wakubwa, wakisha kufika miaka miwili wanakuwa wanapunguza sana uzalishaji. Kwa hiyo ukiendelea kukaa nao wanaweza kukutia hasara baada ya kupata faida. Kwa hiyo tunawauza, tunapata fedha, fedha hizo tunapata kuwanunulia kuku wengine na nyingine kununua, kuweka akiba kwa kwenye mambo mengine. Haya, kama nilivyosema kule, wale walikuwa ni stage ya kwanza, hawa ni stage ya pili, kwamba hawa bado hawajaanza kutaga. Kwa hiyo hawa ndo kama hivyo tulianza kwa nini kwenye buruda, walikuwepo kwenye buruda, tukawatoa kwenye buruda, sasa hivi wako hatua ya pili. Hatua hii mwanzo walianza na chakula cha starter, sasa hivi wanatumia grower. Grower inawasaidia hawa kuwapelekea kukua zaidi na kuandaa kwenye utagaji. Hawa kuku hawa wao wameingia tarehe 30 mwezi wa 6, sasa hivi wana wiki 13. Kuku hao idadi yao wako 600. Unapotaka kufuga hawa kuku pia unatakiwa uwe unafuga kwa awamu. Uwe una wakubwa ambao wanaanza kutaga na wengine ambao walikuwa wanajiandaa kutaga. Kwa hiyo wakisitisha kutaga wale, unao wengine ili usije ukaja kukosa mayai, kwamba wale washamaliza kutaga, hawa huku wapo wengine ambao wanataga.
Recruit Fatia Osman Shabani kutoka kambi ya JKU Msaani, Platoon namba 2, kompani ya B, section namba 1. Karibu katika shamba darasa la vitunguu maji. Kwanza, kabla ya kupanda vitunguu katika shamba, watakiwa uatike kitalu cha mbegu za vitunguu, mbegu ambayo ni Red Bombe. Inakaa kwa muda wa wiki 3 katika kitalu. Baada hapo, ushaona mbegu zako zishatoa vitunguu, unakuja na kuzichukua na kutayarisha shamba na kupeleka shambani. Baada ya hapo unaanza kutia mbolea ya aina ya samadi na kutia maji kwa wingi. Unatia maji kwa wingi na katika shamba mpaka vitunguu vifike hatua ya kuvunwa, vinakaa muda wa miezi 4 katika shamba na kwa tayari kuvunwa vitunguu maji.
Mnafaidika nini na kilimo hichi cha kitunguu maji?
Tunafaidika kwa sisi vijana kujifunza jinsi gani ambavyo vitunguu maji vinapandwa mpaka kufikia mavuno. Changamoto ambazo tunakutana nazo kwanza ni wadudu kama mafunza hivi, lakini tushajaribu kutia dawa aina ya Farmagard na maji. Maji si kama hamna, yapo, lakini kisima ambacho tunatumia ni kimoja. Hicho hicho tunatumia kwa ajili ya mashambani, hicho hicho kwa ajili ya matumizi yetu sisi binafsi kama jikoni pale, si wenyewe kufua.
Alfred Tobias kutoka kambi ya Msaani, intake 069, kombani ya A, Platoon namba 3 section namba 1. Karibu katika shamba letu darasa la mitungule, shamba lenye makadirio ya ukubwa wa ekari 1. Shamba hili tulipanda tarehe 26 mwezi wa 7 2023. Matarajio yetu ya kuvuna ni tarehe 5 mwezi wa 10 2023. Kwanza kabisa katika uandaaji wetu wa kupanda tungule, kinachotakiwa kwanza ni uandaaji wa vitalu. Kitalu ni kwa lugha nyingine tunasema nasari. Ni eneo ambalo tunaotesha zile mbegu zetu kwa ajili ya kupata miche kupanda shambani. Baada ya kuandaa kitalu chetu, tukaotesha zile mbegu kwa kutumia mbolea ya asili ambayo mbolea hiyo inaitwa samadi. Mbolea hiyo tulitumia kwa ajili ya kupandia miche yetu katika vitalu. Kitalu chetu kilichukua muda wa siku 21 kwa maana ya wiki 3. Baada ya hapo tukatoa miche yetu katika kitalu na kupeleka shambani. Katika uandaaji wa shamba letu tulitumia mbolea ya asili ambayo ile ile ya samadi kwa ajili ya kupandia. Tukapanda miche yetu, na baada ya kupanda miche yetu, zoezi linalofuata ni zoezi la umwagiliaji wa maji, kwa sababu maji ni mlezi katika kilimo chetu. Hasa tungule zinahitaji maji mengi ili mche wetu uweze kukua kwa haraka na ili tungule zetu zije zizaliwe kwa wingi. Baada ya hapo tukaendelea na zoezi la maji mpaka mitungule yetu ilipofikia eji ya kutoa maua. Baada ya kutoa maua, tukaangalia hali ya miche yetu jinsi ilivyo. Tukatumia dawa kwa ajili ya kuua wadudu, kwa sababu eneo letu lina changamoto ya wadudu. Tukatumia dawa kwa ajili ya kuulia wadudu ili miche yetu iwe katika hali nzuri. Mafanikio yako mengi. Cha kwanza, tungule zetu tumelima kwa ajili ya biashara. Tuna matarajio ya kufanya biashara katika maonesho ambayo yanatujia hapo mbele tarehe 10 mwezi wa 10, na vile vile matarajio yetu ni kwa ajili ya matumizi ya chakula.
Ruth Hamida Mwidini Haji ni kijana mujibu wa sheria kutokea JKU MSAANI Intake 69. Karibuni katika shamba letu matikiti. Kama mnavyoliona, shamba letu la matikiti lina ekari 4 ambazo zimepandwa siku tofauti tofauti, tarehe tofauti tofauti. Kama mnavyoona ziko kwa pati tofauti tofauti na kila sehemu imepandwa na tarehe yake. Hapa tulipanda mnamo tarehe 31 mwezi wa 7 2023 na matarajio yetu ya kuvuna ni tarehe 7 mwezi wa 10 2023. Kwanza kabla ya yote tunatakiwa, kabla ya kupanda shamba letu la matikiti, tuliandae shamba letu kama unavyoona, tunaangalia na hali ya hewa. Ikiwa hali ya hewa ni ya mvua mvua, yani vizuri zaidi tukapiga matuta kama hivi. Tusiweke tambarare. Tukiweka tambarare tunaweza miche yetu ikaathiriwa na mvua. Kama mnavyoona tukapiga matuta kama hivi mnavyoona. Baada ya kupiga matuta tukachimbua mashimo ambayo kama hivi mnavyoona mashimo yetu. Baada ya kila shimo tukaacha distance ya mita 2 mpaka mita 1.5. Kwanza tumepata faida ya kuwa wazalendo. First of all, tulipata faida ya kuwa wazalendo. Faida nyingine tulioipata, tumejifunza, kwa sababu tulipokuja hapa tulikuwa hatujui kitu chochote kuhusiana na hili shamba letu la matikiti, jinsi ya kupanda na mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo tumejifunza mengi, tumejifunza kupanda mpaka hapa tulipofikia, tumejifunza ujeshi, uzalendo. Ujuzi nimepata ujuzi mingi jinsi ya kuandaa shamba, kupanda, kuvuna na mambo mengine mengine. Maana sio ujuzi huu tu tunaopata, tunajua kama vile mitungule tunaiona kama kule, tunapanda michicha, tunapanda aina tofauti tofauti za mazao. Kama unavyoona yanapandwa kwa muda wa miezi 2 na siku 10, ambayo miezi 2 tunatilia maji. Tunatilia maji, tunatilia maji, kila mti ukikua unaendelea kutilia nini maji.
Siku 10 zilizobakia hutaki kutilia maji kwa sababu lile tunda liwe na sukari ili kuwa kivutio kwa wale wateja watakaonunua. Kama hivi tushatilia maji miezi miwili, sasa hivi tunasubiri siku 10 zimalize ili tuvune. Kama hivi unavyoona hapa tunasubiri sasa hivi tuvune, tushakatisha maji. Ambao matikiti yetu yana tabia ya kutambaa kama hivi tunavyoona. Unaweza shimo ukalipiga hapa lakini tikiti likaota huku, una tabia ule wa kutambaa tambaa kila maeneo.
Kwa jina kamili naitwa Recruit Hashim Haji Hindi kutoka kambi ya Msaani Intake 069. Niko hapa katika kitengo cha bakery, nikiwa kama mwenye mfanyakazi wa hichi kitengo cha bakery. Kwa hapa tuliposimama, hii ni mashine ya kuchomea mikate baada ya kutiwa katika kopo na kuumuka ikiwa tayari. Kwa maana hiyo, hii tunakuwa tunatia mikate kwa ajili ya kuchomea, na hili jiko linatumia nishati ya umeme, na hili jiko lina milango mitatu, kwamba kwa kila mlango mmoja linachukua tray mbili, na tukimaliza hapo, kwa kila mkate tunakuwa tunatoa dakika kuanzia 15 ama 17, inategemea na moto utakaoweka. Na kwa mlango mmoja huwa ina moto design mbili, yani moto wa juu na moto wa chini. Moto wa juu tukichoma mikate huwa tunaweka moto 350, moto wa chini tunakuwa tunaweka moto 200 temperature yake yani. Na tukitoka hapa, ni kabla hapa tujaingia kwanza, hii tunakuwa tuna mashine ya kukandia unga, na hiyo pia inatumia nishati ya umeme. Na mashine hii huwa inachukua uwezo wake ni kilo 25, na kwa uzoefu wetu sisi tunaanza kukandia unga ni kilo 12.5 kuendea juu. Na hii mashine yetu pia ufanyaji wake wa kazi, kidogo sogea uone. Huu ndio ufanyaji wake wa kazi. Huu ndio ufanyaji wake wa kazi. Tukimaliza hapa kutia, huwa tunaileta huku unga wetu kwa ajili ya kukata donge pamoja na kutia katika kopo. Nayo hii ni mashine ya kupimia, ambapo donge tukimaliza kuikata huwa tunapimia hapa kwa ajili ya kupata kila mkate uwe uzito sawa kwa kila mkate. Na kila mkate wetu hapa tukimaliza kutia kukata donge hapa kuna pamoja na kupima, huwa tunatia katika hizi kopo. Hizi kopo kwa kila tray inachukua kopo 14 kwa kila tray. Tukimaliza kutia hapa hizi tray mikate yetu huwa tunapeleka kule katika friji la kuumulia unga nalo. Hii ni friji la kuumulia unga ambalo friji hili lina nishati ya umeme pia. Na kila hili friji inachukua tray ya 15 kwa muda mmoja, ambapo tunazitia tray ya 15 on time tunazipata tray ya 15 zikiwa tayari zishaumuka. Na friji hili tunatumia hasa hasa wakati wa kipindi cha baridi. Tunatumia hivi hivi pia, lakini automatiki yake tunatumia siku za baridi kwa ajili ya kusaidia ile hamira uwezo wake kukua mbio mbio mikate yetu. Na hii
Kwa dakika ngapi hapo sasa mkiweka masaa mangapi au dakika ngapi?
hapa tunachukua kila tray ya 15 tunachukua kuanzia dakika 30 ama 15 ndipo tunapokuwa tunachukua hapa. Na tukimaliza hapa kutoa hii mikate, ndio tunatia humu katika hilo jiko kwa ajili ya kuchoma mikate. Na hapo tukimaliza hapo ndio mikate tunaiweka juu kwa ajili ya kupoa, na hizo ndio sufuria za kutumia kwa ajili ya
Ndio inakuwa ishakuwa tayari, si ndio?
inakuwa tayari.
Kwa majina naitwa Recruit Musa Haji Hassan, ni mjezi wa taifa katika Jeshi la Kujenga Uchumi MSAANI. Ni mtu ambaye najitolea katika upande wa kikosi nilichopewa, kikosi cha sarakasi, na tuna ujuzi mwingi sana katika kikosi chetu ambacho tulichokipata humu katika Jeshi la Kujenga Uchumi MSAANI. Ila katika kikosi chetu tunajitolea kama watu watatu kwa wanne ambao tuliopewa ujuzi na Jeshi la Kujenga Uchumi MSAANI. Ukitoa na sarakasi nimejifunza vingi sana, kilimo nimejifunza, nimejifunza kucheza kwata, nimejifunza vitu vingi tu na vingi sana naendelea kujifunza bado.
Habari, karibuni ndani ya kikosi cha JKU MSAANI, kikosi ambacho kipo ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba, na kimfumo wa zoni yetu kikosi cha JKU MSAANI kinatengeneza zoni ya JKU Pemba, miongoni mwa kambi ambazo zimo ndani ya zoni. Kimsingi kikosi hichi cha JKU MSAANI Ina majukumu makuu mawili, jukumu moja la uzalishaji na jukumu moja la kutoa mafunzo kwa vijana kwa nyanja tofauti. Katika uhalisia wake, kikosi cha JKU MSAANI kwa kila mwaka kimejipangia mpango kazi wake juu ya kuendesha shughuli zake za mafunzo pamoja na za uzalishaji. Mpango kazi huo umepatikana kupitia vikao vyake vya ndani ambavyo vinakaliwa na watumishi wote ndani ya kikosi cha JKU MSAANI, lakini baadaye inakuwa ni miongoni mwa mpango kazi wa utekelezaji kwa mwaka mzima. Kwa hiyo katika mpango kazi zaidi tunajikuta katika nyanja ya uzalishaji kiujumla wake, lakini pamoja na pati ya mafunzo. Kwa kila mwaka kikosi hichi kinapokea vijana wa ujenzi wa taifa wa Tanzania Zanzibar kuja hapa kujiunga na mafunzo. Vijana hao wanatokea katika mikoa yote ya Tanzania, ambao baada ya kupokelewa, la mwanzo kabisa wanafundishwa uzalendo pamoja na mafunzo ya ukakamavu na utimamu ya mwili na mafunzo ya kijeshi kama ulivyo utaratibu wetu wa Jeshi la Kujenga Uchumi. Lakini pia katika nyanja ya uzalishaji wanafundishwa namna ya uzalishaji katika nyanja ya ufugaji na nyanja ya uzalishaji katika shamba kwa upande wa bustani, mpunga pamoja na muhogo. Lakini katika nyanja hizo vijana hao wanafundishwa kwa awamu tofauti. Kwa upande wa mafunzo wanaelekezwa namna ya kuwa wazalendo, lakini pili wa kulinda taifa lao, lakini tatu kupata mafunzo ya ukakamavu na utimamu ya mwili, lakini nne wawe na uwezo wa kujiamini katika maisha yao ya kuweza kulinda nchi. Katika nyanja ya uzalishaji vijana hawa wanajifunza kwa theory na practical. Kwanza wanajifunza kwa njia ya darasa, kwa maana ya kusomeshwa kupitia notes katika madaftari yao, lakini pili wanajifunza katika vitendo kwa maana ya shambani, ili baadaye kuwajenga uwezo wakimaliza muda wao waweze kujikimu maisha yao na pia wawe mabalozi ya vijana wenzi wao. Kwa hiyo kama unavyojionea mwandishi wa habari, katika hayo ambayo niliyazungumza, yani katika shamba uhalisia wake, maana kama ulivyojionea, na wao ndio wanatoa miongozo juu ya kujifunza kile ambacho wanachoelekezwa na walimu wao. Lakini pia JKU kigeneral, kwa miongoni mwa jukumu lake la msingi kwa mujibu wa sheria namba 3 ya mwaka sheria namba 6 ya mwaka 2003, jukumu lake la msingi JKU ni kutoa malezi kwa vijana, malezi ambayo yatawezesha vijana hao kuwa wazalendo na kujikimu katika maisha yao ya kila siku. Na sio kama wako JKU MSAANI tu, vijana hawa wako ndani ya JKU katika makambi yote ya Unguja na Pemba. Na kwa sasa tuna mfumo ambao tumeuandaa kuwa vijana wale ambao wanatokea katika visiwa vya Pemba wanakwenda kujenga taifa Unguja, na wale ambao wanatoka Unguja wanakujenga taifa Pemba. Lakini pia baadhi yao tunabakisha katika maloki yao ili kuona kuwa wote wale vijana, manake kuondoa zile itikadi zao ambazo walizokuwa nazo na kuondoa zile hisia zao nyingine ili kuwajenga wote kwa pamoja. Kwa hiyo vijana hawa wamo ndani ya jinsia mbili, kuna vijana wa kike na vijana wa kiume. Kwa hiyo vijana hawa wanaishi katika mazingira ya kuheshimiana jinsia zao, kuheshimiana itikadi zao za kidini, kuheshimiana maana yake ule muonekano wao. Chuo kama chuo kinawafanya vijana wote wajisikie ni pati moja tu. Katika misingi hiyo, Jeshi la Kujenga Uchumi JKU imewahi kuwahi kutoa viongozi tofauti ndani ya serikali ambao wengine wameshakuwa wastaafu katika serikali, lakini wengine wamo ndani ya utumishi, lakini na wengine maana yake ni vijana ambao sasa hivi hawa wanasubiria, lakini hasubiri kufanya kazi ya utumishi kutoka serikali, lakini pia wana uwezo wa kujiongoza au kujiendeleza baada ya kuwajenga uwezo katika swala la kukabiliana na maisha yao. Lakini tunatarajia pia kujatoa viongozi wa baadaye wakawa ni viongozi ambao waaminifu, Watakuwa na uzalendo na taifa lao, pia kupambana na yale ambayo yote yasiyokubalika katika mifumo ya serikali. Lakini vijana hao katika kuishi kwao kambini wamekuwa wanapata mafunzo mbalimbali, ambao mafunzo yanajumuisha kama matumizi mabaya ya madawa ya kulevya, lakini pia udhalilishaji wa kijinsia, lakini pia kulinda nchi na kuwa wanasimamia sheria za nchi wao wenye wao, lakini pia kuwa waadilifu katika maisha yao ya kila siku. Lakini pia vijana hawa baada ya kumaliza kipindi cha miaka yao miwili, kuna baadhi yao wanabahatika kuajiriwa kwa watumishi wa serikali, serikali ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar. Lakini pia baadhi yao wanakuwa ni mabalozi wetu kwenda kuanzisha vikundi vya ujasiriamali katika jamii zao ambako walikotokezea. Lakini wengine wanashiriki katika NGOs tofauti ili kuona kile walichokipata wanakiendeleza katika kujikimu maisha ya kila siku. Na kila baada ya mwaka tunapokea vijana hapa JKU MSAANI, na mazingira ambayo tunapokea kama nilivyozungumza hapo awali, wanatokea mikoa yote ya Tanzania, lakini wanapofika hapa wote wanakuwa wana dhana moja na wanasimama pamoja. Lakini pamoja na maisha yao hayo, pia vijana hawa katika utumishi wao wanashiriki operesheni mbalimbali za serikali ambazo serikali ina operesheni zake, pindi wanapohitajika tu wanashiriki katika 100%. Lakini pia vijana hawa ndani ya JKU wanajifunza vitu vingi sana. Hapa Msaani kama ulivyojionea mwandishi wa habari, ni ufugaji, lakini pia na vilimo vya mboga mboga, lakini pia na kilimo cha muhogo. Lakini kijana ndani ya JKU kuna makambi au kuna chuo kama pale Mtoni, pale wanajifunza ujasiriamali, ambazo kazi pale, sababu kile ni chuo, wanajifunza mambo maana yake ya study za maisha, mfano kama vile ni kujifundisha kushona, kufuma, wanajifundisha kozi za ubaharia pale, wanajifundisha fundi umeme, fundi bomba, fundi uwashi pale Mtoni. Lakini ukienda katika maeneo mengine kama kule Upenja utakuta kazi hizi hizi, wanajifundisha mifugo pamoja na mpunga pamoja na shamba. Lakini pia ukienda pale makao makuu ya JKU pana kitengo cha wakala wa ulinzi. Pia serikali katika kupunguza lile dhana ile au ule ukali wa ukosefu wa ajira, basi vijana hawa wanapatiwa mafunzo ya wakala wa ulinzi, customer care, ambao wakala wa ulinzi huo umeanzishwa kwa sheria namba 2 mwaka 2015, ambao kitengo hicho kiko ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi na msimamizi mkuu wa kitengo hicho ni mkuu wa JKU, lakini pamoja na mkurugenzi na bodi ambayo iliteuliwa pale. Kwa maana vijana hawa pamoja na ujenzi wa taifa wanapewa mafunzo elekezi ambayo wataweza kwenda fanya kazi za wakala wa ulinzi katika taasisi za serikali, taasisi binafsi na mashirika ya umma, ili kuona baada ya kumaliza kwao, kwa wale ambao wapatiwa hiyo nafasi, basi wanashiriki katika kuona wanajikimu katika maisha yao. Vijana hawa wanapokuwa makambini ndani ya miaka miwili wanapatiwa kozi mbalimbali za uongozi kwa level yao. Kama kuna kozi tunaita volunteer leader, ambazo zinawajenga kusimamia majukumu yao ya kila siku na kushiriki operesheni zote za serikali ujumla wake. Labda niseme baada ya kusema hayo, mwandishi wa habari, nikwambie karibu tena uje kututembelea. Leo umekutembelea kipindi cha jua, lakini uje nacho kipindi cha mvua uone yale ambayo tunayafanya katika kipindi ambacho cha mvua. Baada ya kusema hayo, nikwambie karibu sana.
Ilipoanzia kambi za vijana,
JKU chimbuko lake
ilipoanzia kambi za vijana,
3 3 3 65.
Mzee Karume
Mzee Karume aliwakusanya 3 3 65.
3 3
Mzee Karume aliwakusanya
3 3 77 ikaasisiwa na Baba Jumbe, ukakamavu na ushupavu, ushirikiano na majeshi. Kuwapa mafunzo vijana hao ni letu jukumu. Tanzania Zanzibar, kuwapa mafunzo vijana hao ni letu jukumu. Tanzania Zanzibar. Kilimo
Kilimo, uvuvi, mifugo pamoja na kazi za amali.
pamoja Kilimo
Kilimo, uvuvi, mifugo pamoja na kazi za amali.
pamoja Uzalendo wa taifa lao na elimu ya uraia, utamaduni, sanaa na michezo, tunajituma kulinda nchi. Hatuwasahau kwa michango yenu mlioko hai na marehemu. Hatuwasahau kwa michango yenu mlioko hai na marehemu. Mmejenga
Mmejenga mahusiano awamu baada ya awamu.
awamu, mmejenga
Mmejenga mahusiano awamu baada ya awamu.
awamu, Sasa chombo ni cha mfano, maendeleo ni sababu zenu, moja kati ya mafanikio viongozi wengi kupitia JKU. Sasa chombo ni cha mfano, maendeleo ni sababu zenu, moja kati ya mafanikio viongozi wengi kupitia JKU.
Sisi sote tumegomboka kwa ndugu.
Kwa ndugu zetu waliopotea,
Sisi sote tumegomboka kwa ndugu.
kwa ndugu zetu waliopotea, walopigania nchi yetu makusudi ya kuigomboa, walopigania nchi yetu makusudi ya kuigomboa, hatusahau maisha yetu kwa roho zao walozitoa, hatusahau maisha yetu kwa roho zao walozitoa,
Makusudi makusudi hatusahau kwa roho, hatusahau kwa roho. Ndugu zetu wamepotea
kwa kugombania nchi yetu,
ndugu zetu wamepotea kwa
kwa kugombania nchi yetu, mwanga wao wamejitoa kwa kulilinda taifa letu, muhanga wao wamejitoa kwa kulilinda taifa letu, kwa roho zao walozitoa, hatusahau maisha yetu, kwa roho zao walozitoa, hatusahau maisha yetu,
muhanga kwa kulili kwa roho hatusahau kwa roho hatusahau. Hao ndio walimu wetu walio,
waliokwisha kujitolea,
hao ndio walimu wetu walio,
waliokwisha kujitolea, na sisi hatutorudi nyuma, sote mbele tutaendelea, na sisi hatutorudi nyuma, sote mbele tutaendelea, kwa kulilinda taifa letu, muhanga sote twajitolea, kwa kulilinda taifa letu, muhanga sote twajitolea.
na sisi sote mbele, na sisi sote mbele kwa kulili muhanga, kwa kulili muhanga.
Naipenda mpaka nalia mimi.
Alubetina mwana mama Alubetina mwana mama Alubetina mwana mama